Nimepita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwa inazungumzwa kwamba Nandy ndiye sababu, Nandy na mwenzie Babalevo, yaani Nandy na Babalevo ndio sababu kubwa ya Hanstone kuweza kutoka WCB, na kila mtu anafahamu kwamba Hanstone alikuwa moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanategemewa kuweza kutambulishwa katika record label ya WCB Wasafi, na alikuwa ni msanii ambaye ana kipaji, ni msanii ambaye alitrend kwenye ngoma fulani ya Mario kipindi fulani hivi, inaitwaje ile ngoma na watu ndio wakaanza kumjulia pale na akaweza kuimba na Maua Sama kwenye hiyo kote na vitu vingine vikaendelea. Ndo hapo Hanstone akawa ni wa moto kweli kweli miaka ya 2018 nafikiri 17 kuelekea 18. Alikuwa wa moto kweli kweli. Kwa hiyo ndo tukawa tumemfahamia hapo Hanstone, lakini baada ya hapo Diamond akamchukua kijana akasema, ngoja nikupike nikubrush kidogo ili nikushape ili uweze kuwa kwenye industry ambayo mimi naitaka. Umeona kilicho WCB nayo ndio ya moto, kila msanii anataka kusainiwa na WCB bwana. Jamaa si akapata hiyo nafasi kufika pale bwana. Sasa hizo story inasemekana Lizer Classic ndo amezitoa kupitia interview ambayo ameifanya pale East Africa, nafikiri East Africa. Amezungumza kwamba Babalevo alimfuata, kuna siku Babalevo alimfuata Diamond akamwambia kwamba dogo vipi, mbona ni msanii mkali huyu, mtoe kama unavyojua Babalevo bwana mambo yake. Umeona huyu jamaa bwana ni msanii mkali sana, ni msanii ambaye nafikiri tukimtoa kwa sasa hivi anaweza akatrend vizuri, anaandika ngoma nzuri na nini na vitu vingine. Umeona akamwambia kwamba huyu jamaa ni mvivu sana. Umeona huyu Hanstone ni msanii mzuri lakini ni mvivu sana, kwa hiyo inabidi ajirekebishe hizi tabia zake za uvivu, sababu ngoma zake nyingi hazijakamilika. Umeona, kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana sisi kuweza kumtoa kwenye record label yetu, lakini ni kijana mzuri na tuna mipango naye vizuri kabisa. Kwa hiyo Babalevo akaongezea kwamba unajua kama EP ya Nandy, kuna kipindi Nandy alitoaga EP, sijui ilikuwa inaitwaje EP, ni nzuri sana of course, ilikuwa ni nzuri. EP ya Nandy ameandika Hanstone. Pale Diamond akashtuka. Kwa hiyo ina maana huyu hamalizi kazi ambazo zinabidi zimweke yeye mjini, anaenda kufanya kazi za kina Nandy. Ushaelewa story ilivyokuwa. Kwa hiyo pale kuanzia pale Diamond akaanza kutengeneza sintofahamu, hali ya sintofahamu, hali ya taharuki ikazuka, umeona, kwa sababu alikosea kwenye masuala ya kimkataba, na kwa sababu jamaa alikuwa ameshasainiwa, ikawa ni vigumu sana kwa yeye kujitetea, kwa sababu alifanya kazi za nje kinyume na mkataba wake. Kwa hiyo ina maana Babalevo ndio chanzo cha yote ambayo yalikuwa yanatokea. Na kwa nini Nandy anahusishwa na hili jambo? Ni kwa sababu EP yake ambayo ameitoa ilikuwa kali, na kipindi hicho Nandy mpaka sasa hivi Nandy na WCB kuna kama mpasuko hivi, umeona? Na ndio maana Nandy na wasanii wa WCB huwa hawafanyaji heka heka za collab sijui nini. Hujawahi kumuona Nandy hata siku moja akifanya interview na chombo cha Wasafi, umeona? Hujawahi kumuona Nandy labda kusalimiana na Diamond au kwenda kwenye show moja na Diamond au kwenda kwenye Wasafi Festival, sijui kwenda kwenye nini, ndio maana kaanzisha sijui Nandy Festival sijui nini, umeona, na vitu vingine vikaendelea. Kwa hiyo Nandy ni competitor wa WCB indirectly, yani anajifanya kama ni msanii independent ambaye hana upande, lakini in fact alishawahi kufanyaga pia interview, aliwahi kulalamika kwenye Instagram yake akisema kwamba Wasafi wanamchafua, yani akizungumza kuhusu yani hawamzungumzii kwa mazuri, yani akifanya jambo yani story wanaigeuza, umeona, wanapenda kutafuta negative side ya Nandy kuliko kupata vitu positive ambavyo anavitoa, akitoa ngoma, akitoa nini, promotion inakuwa ndogo, kama media house inakuwa haishiriki kwa 100% kuweza kumpromote Nandy. Kwa hiyo Nandy anahisi kama kuna ukandamizwaji pale Wasafi, yani WCB inatumia chombo chake cha Wasafi Media kuweza kumdidimiza bibie Nandy the African Princess, na kama unavyojua ana ushindani mkubwa sana na msanii wa WCB ambaye ni Zuchu. Umeona watu walikuwa wanajaribu kuwapambanisha na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo jambo likatengeneza bonge la bomu kwa Hanstone, na kama unavyomjua mtoto ni mtu ambaye anakasirika kwa haraka sana Hanstone. Kama umemfuatilia zaidi, ni kariba ya wasanii kama Baraka Da Prince, kama kariba ya kina Ruby, yaani wasanii ambao very very emotional, very reactive, yani ana react kwa haraka sana. Kwa hiyo na baada ya hapo tukashangaa tu kwamba kuna EP ambayo alikuwa ameiandaa ile Hanstone, akaitoa yeye mwenyewe, umeona, na hiyo ndio sababu kubwa ambayo tulikuwa tumeelezwa kwamba alitoa EP kabla hata ya kutambulishwa, lakini yeye mwenyewe aliamua kujiengua na nini, na in fact hakufukuzwa, umeona, hakufukuzwa, yeye mwenyewe tu aliona kwamba hawa washikaji wananizingua mimi, kunitoa wanitoi, mimi napata madili ya nje kama hivyo kina nani, jambo likabumburuka kama hivyo na vitu vingine vikaendelea, ikawa ni heka heka na hivyo. Kwa hiyo dogo akaona ngoja tu nijiweke zangu pembeni na nini, mpaka leo Hanstone ana hustle, anatoa ngoma ngoma nini, lakini bado, kwa sababu muziki, yani system zozote zinakuwa na watawala. Muziki umeshikwa na watu. Ili ufanikiwe kwenye muziki hapa Afrika Mashariki au hapa Afrika, ni lazima kuna watu wa kushike mkono, lazima kushike mkono, huwezi ukatoboa from nowhere. Ndio tunakuja kwenye issue ya Dogo Pattern, Dogo Sergeant, sijui nani, yaani kuna watu wana run system za muziki. Kwa hiyo ili ufanikiwe kwenye muziki lazima uwe upande fulani, labda upande fulani, uwe na ukaribu na fulani na vitu vingine viende, umeona. Kwa hiyo Hanstone sasa hivi hana power yoyote kwenye muziki huu, hana upande ambao ameegemea. Hanstone ni mtu kama tuseme kama platform, umeona, kama platform, yani hana nguvu in short kwenye masuala ya kimuziki. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kilizungumzwa na Lizer Classic, na ukweli ndo tumefahamu hivyo, na nafikiri kuna jambo la kujifunza hapo kwenye masuala ya kimkataba, na hayo yote yamekuja kwa sababu ya issue ya Mac Voice ambaye hivi sasa hivi ana trend kwa sababu amempeleka Bwana Chui mahakamani kwamba anadai haki zake na nini, baada ya masuala ya BASATA kuweza kugoma mpaka waziri ameingilia sasa hivi, umeona. So ni hayo tu kwenye the recap. Nikuachie wewe kwenye uwanja wa comment uniandikie unafikiri Baba Levo anakosa lolote hapa au Nandy alikuwa na kosa lolote au mwenye makosa ni nani kati ya watu watatu baina ya Hanstone, maana wao wenyewe ndo walivurugana, yaani wao ndo walitilia tindikanya. Baada ya kuwatindikanya, dogo akaona ngoja niondoke tu, sio kwamba Diamond alimfukuza jamaa, umeona, na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nikutakie siku njema. Hii ni sponsorTv.